Kijana wangu number 1. First born wangu ndio huyu. Kijana ndiye anamfuata, kijana hayupo hapa. Alafu hii ni number 3. Number 4 ameoleka Dauni. Alafu hii number 5. Alafu naomba sana maombi juu ya huyu mtoto. Huyu mtoto tangu azaliwe hajawahi kuumizwa hospitali. Kila siku tu ni hospitali, kila siku tu ni hospitali. Mpaka hata nimejaribu kumtamkia labda ako na HIV. Naomba leo pia muweke mbele za Mungu. Pia huyu anahitaji kazi. Wamesoma. Huyu amaliza form 4, huyu amaliza form 4, alimaliza shughuli zake. Huyu pia alimaliza form 4, anafaa aende college na dada yake. Makaratasi iko shule haijatoka kwa sababu ya pesa. Naomba Mungu afungue milango zote. Hii boma venye mnaona hivi. Hii boma napiga vita. Mimi ndio nilitangulia, lakini kuna mwenye amekuja anasema boma ni yake. Mimi nikaambia yeye, mimi sipigani na wewe, wewe unapigana na Mungu. Mimi nimemwaga hii mchanga, nilimwaga tu kwa neema, kafanya foundation ya choo. Hii boma yote inahitaji kujengwa, sina pesa. Lakini baba yangu ni tajiri ya matajiri. Ni hayo tu.
Kuna ingine ulikuwa unataka kusema kwa sema kila kitu.
Bwana asifiwe. Mimi kenye ninaomba, naomba tuendelee kupanda wapi? Juu. Na Mungu atuzidishe zaidi. Atufanikishe sisi wote tukuwa na magari na mapikipiki. Tuziwe mahali mkutano inapatikana sijui wapi na taparakakono. Tunasema huko ni mbali hatuwezi fika. Mimi huwa natamani hata ndege, mimi nimepanda ndege. Sijawahi panda siku nyingine lakini nimepanda.
Amen.
Nimepanda juzi nikaenda Kijabe. Sasa asante, mimi najua Mungu amejibu maombi yangu. Novemba tarehe 14 hii mwezi wa 11 tunaingia. Ilikuwa inafaa niende operation. Lakini Mungu, mimi niliambia Mungu, mimi sio ya operation. Hii miguu ndio uliumba. Kwa hivyo fanya operation yako.
Amen.
Mimi siendi operation. Na ninajua kwamba mimi nimepona. Siendi tena kwa kisu. Hiyo nimekataa. Nahitaji uponyaji hao watoto wangu. Na Mungu awabariki.
Aya, kuja hapa. Shikaneni hapa. Shikeni hii kitu yenyu.
Tata Padang, Tata Padang,
Pamoja na utukufu. Sadaka hii mama huyu ametoa kwa sababu ya kisirani kwa boma yake. Na Baba, tumekamata pembe pamoja na mkia. Ulisema ya kwamba kohani atakapokabidhiwa sadaka na ikamate kwenye pembe na ipeane mbele zako. Na Bwana, wewe utaenda na kila roho zozote ambazo zimemfunga. Kupitia operation inaisha. Kupitia sadaka hii mtoto wake anapata kazi. Kupitia sadaka hii ugonjwa ambao wamefananisha na ukimwi inakauka. Kupitia sadaka hii kila kilio kwa hii boma inakauka. Baba, natangaza nguvu na uwezo. Leo ni siku ya huyu mama kutembea akilia. Leo ni siku ya huyu mama kupitia maumivu na vita vya maisha. Nimetangaza mwisho wa mateso yake. Baba, mfufue na umtakase. Hakuna chochote ambacho kitarudi baada ya sisi kutoka hapa. Kila giza imeondolewa. Kila mauti imeondolewa. Kila operation imeondolewa. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Kwa jina safi la Yesu Kristo, na mmepona, semeni amen. Basi.